Najua unaendelea kuenjoy na kuifuatilia Benzi TV ambayo inakupatia habari tofauti tofauti zinazoendelea Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini pia unaendelea kujikinga juu ya ugonjwa mkubwa kabisa ambao unatesa dunia sasa hivi, ugonjwa wa corona. Unanawa mikono safi, lakini pia unajitahidi kuvaa maski. Usisahau pia kuwa na sanitizer kwa ajili ya kusafisha, kunawa mikono na kupaka mikononi kwa ajili ya kuondoa bakteria. Hivyo inasababisha kuepuka maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Elbaisa Baisa Mundende na maski bwana, najikinga na corona kwa sababu najua corona ni hatari. Lakini leo niko na moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri kabisa Tanga na Tanzania, anaitwa Canibo, hitmaker wa shida. Mambo vipi mzee?
Amazing kabisa mzee.
Kika.
Uhakika kabisa.
Mambo anakwenda.
Mungu ana bless.
Mzee, vipi corona alafu bila maski ofisini inakuwaje tena?
Hamna, ukijikinga wewe inatosha kwa sababu niko nishapaka sanitizer, niko good kabisa.
Vizuri kabisa.
Nimejikinga vya kutosha.
Au sio?
Uhakika.
Canibo, jina la Canibo lilitoka wapi?
Kanibali kama Kanibali lijina kwanza especially inakuaga kwa watu amazing kama mimi, umeona? Yaani mtu mbadi, mtu mbaya, ni muuaji, yani mla nyama za watu. Yaani kwa mimi nawaua maproducer wenzangu, umeona? Ila Bless ili jina lilitoka nahisi ndani ya miaka 3 nyuma. Nilibarikiwa tu. But huyo mtu alionibariki naomba nimweke kidogo hivi, nimfiche kidogo.
Kwa nini umeamua kumficha? Unatezwa naye?
Amna, tuko sawa lakini nimeamua kufanya hivyo.
Bado si bless kama brother kwa sababu ulinipa ile jina, bless sana kwako.
Bless anazipata nyingi lakini naomba nifiche, sitotaka kwa sasa.
Canibo, tetesi ambazo nilisikia wanasema ulikuwa unaimba zamani. Ulikuwa unaimba sana lakini kwenye kuimba ukaamua kuproduce. Kuna ukweli kwenye hilo?
Ya, ni kweli kwa sababu kabla ya kuingia kwenye production ya kuproduce nilianza na kuimba. Nilikuwa naimba, nilijifunza sana kuimba kuliko kuproduce yani kwa miaka ya nyuma. Lakini kilichokuja kutokea nikaona kwa nini siingie kwenye kuproduce? Nikajiona na mechi sasa. Nikawa napiga biti zangu, naimba mwenyewe, napiga biti zangu kama hivi sasa hivi. Tokea nafanya kazi hivyo.
Maproducer wengi sana huwa wanaanza kuimba alafu ndo wanaproduce. Kwa nini inakuwa ni hivyo?
Na ukitaka usikie producer mkali yoyote lazima ajue kuimba bro. Kama hajui kuimba, kwa sababu kuna challenge ambazo wanakutana nazo maproducer. Kama akija msanii unatakiwa mwambie bwana, hapa unatakiwa sauti uimbe, sauti uimbe, fanya hivi, pita baki hapa. Sasa kama producer hujui kuimba, unajua mnatoa boko unajua. Kwa hiyo inabidi uwe hivyo. Producer lazima ujue kuimba.
Nini kilikufanya hasa mpaka ukaamua kuproduce?
Nilivutiwa sana na producer Abdadi. Kwa nini nisifanye kama Abdadi? Kwa nini nisipige beat kama Abdadi? Hivyo.
Kasababisha mpaka ukaamua kuimba.
Yeah.
Kuna changamoto kubwa sasa hivi kama producer, hasa mayank kama nyinyi wanakuwa wanafanya hit kali sana. Umejipanga vipi katika hii changamoto kwenda mjini sasa?
Bro, changamoto zote naweza kusema na zikiniface kwamba najitahidi kupigana nazo. Maana kwa sina wasiwasi na changamoto yoyote. Kwa nitajaribu kupigana nazo. Yeah.
Kutoka Tanga kuna maproducer wengi sana hapa hapa mjini. Producer gani kwa Tanga wanasema bwana huyu producer wakati naanza kabla ya Abdadi ambao namkubali, producer huyu mimi alikuwa ananisumbua au alikuwa anapenda touch zake anavyozifanya.
Nilikuwa inspired sana na Kassim Waleo. Nilikuwa inspired sana na Bacteria, nilikuwa inspired sana na JB Feelings, Manywele, yani brothers wote ambao wapo hapa Tanga wanafanya hizi production walikuwa wanani inspire sana.
Ni kwa nini producers wa mikoani huwa hawana majina kama producer ambao wako Dizim?
Ni kazi bro. Unajua ukifanya kazi nzuri siku zote inakutangaza. Unaona? Yaani ukifanya kazi nzuri inakutangaza. Tuchukulie mfano Black anaishi Morogoro, anafanya kazi Dar es Salaam, anakaa Dar es Salaam, anaenda Morogoro hivyo. Ila ukubwa ni kazi nzuri ndio zitakupeleka kwenye title na watu wakakujua.
Maproducer ambao wametokea Tanga na wanahita kwa kule kule mjini hawako Tanga. Vipi wakirudi nyumbani wakiwa wanafanya kazi nyumbani kwamba hazitaenda au?
Hapana bro, naweza nikakwambia mfano mzuri ni mimi. Mimi nitakuwa producer ambaye nafanya kazi zangu Tanga, lakini mtu akitaka tufanye kazi nje ya mkoa wa Tanga nitasafiri, na akitaka aje pia atakuja, lakini mimi nitakuwa producer ambaye nitaisimamisha Tanga.
Bwana Cannibal ametupa ahadi kwamba atakuwa producer ambaye atakuisimamisha Tanga. Bwana, mjini kuna mambo mengi sana. Anaweza akatoboa alafu akaisahau kabisa Tanga bwana. Mjini hapa bana hatari. Sawa Cannibal, kitu gani ambacho ukiwa studio na msanii mkiwa na session kinakukwaza kutoka kwa msanii?
Asa msanii ameyeyushwa, yani aniimbie melody mbaya afu nimepiga biti kali, yani mwanangu da. Anakuwa anazingua yani. Yani msanii akiwa mieyusho nimepiga dundo naona kabisa ili dundo kiki linakita uhakika, afu anakuja yeah, na crash kitu kama hicho.
Hivi imesha kutokea ile umepiga beat, msanii ameenda ameimba, ukamwambia kwamba ukasikiliza nyimbo kwa nyimbo mbaya, ukamwambia bwana beat sinao tena, au beat wala kuna au data imepotea.
Na tabia moja, msanii kama anakuwa mieyusho sana, naweza kaambia bwana ile kazi bwana imezingua, tuanze project mpya. Yani umeona, yani ikiwa hivyo, unajua natafutaga better artist wale ambao wanafanya vizuri na mimi napiga dundo na wabariki. Lakini msanii ukiwa mieyusho sijui tunahusika sana, naangalia sana kwenye pay, yani ukiwa mieyusho utanilipaje tufanye kazi hivyo.
Wewe angalia kwenye kipaji, angalia kwanza kwenye hela.
Kwenye pesa kwanza, tunajua ili tuendeshe familia.
Sawa Cannibal bwana, umenifurahisha kuniambia hicho kitu. Kitu gani ambacho kinakupa mizuka mpaka unafanya beat kali?
Kwanza kabla yote napenda kujifunza sana kwa maproducer walioendelea. Mfano tukizungumzia maproducer ambao wapo kwenye title nzuri hapa Afrika kama Killer Tunes, North Boy, Tuz Beat. Yani katika hao napenda kujifunza sana, ni wazito kinyama, napenda kujifunza. Pia napenda kujifunza kwa Mnyamwezi mwenzangu Bacteria, umeona wa leo iko hivyo. Yeah. Yeah. Yani hao wanani inspire sana, afu ndo nikiwasikiliza sana wao naweza nikatengeneza dundo kubwa sana la kwenda. Ndio.
Ni msanii gani wa kibongobongo ambaye unatamani kufanya naye kazi kwa sasa?
Bongo kwa kweli natamani kufanya kazi na msanii yote mzuri. Msanii yote mzuri anaweza akanipush mimi na akapush beat zangu zikasikika bro.
Kila mtu huwa ana ndoto kwamba da, I wish mimi siku fulani nifanye kazi na mtu fulani. Hata wasanii sometimes kwamba da, mimi bwana natamani siku moja nifanye collab na msanii fulani hivi mkubwa, labda Diamond, Alikiba, umeelewa? Wakina Rayvanny, wakina Harmonize. Lakini hata producers pia wanasema kwamba da bwana mimi natamani sana nimtengenezee beat yangu apite mtu fulani.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwa kweli yani niko inspired pia na msanii kama Harmonize. Harmonize unajua mimi yani kuna vitu vyake nikivisikia nasema ni ujamaa tungekuwa na session hata siku moja ingekuwa better sana. Harmonize anani-inspire sana.
Kama nikumbusha kitu, Bonga ametokea Tanga. Ni mshikaji wako
Bonga ni brother. Ni brother, tunafahamiana vizuri tu.
sana.
Sana tu.
Bonga alikuwa ni producer lakini sasa hivi anaimba. Baada ya kusikia Bonga anaimba ameacha kuproduce, ulipokeaje akiwa ni brother alafu mshikaji wako afu pia anatokea nyumbani?
Nimebless sana kwa sababu zote ni talent. Unajua Bonga ni talented. Yaani Bonga anaimba vizuri na anagonga beat kali. Kwa hiyo hata akisimama kote kote mi na appreciate kabisa. Na appreciate kabisa. Yaani kwa anachokifanya Bonga sasa hivi nimekubali. Umeona hata kama nilisikia sijui yupo kando kidogo na Harmonize, lakini hawako conflict, yani wanaelewana vizuri, wanaongea vizuri, maisha yanaendelea. Lakini nime appreciate sana kufanya anaimba ni kuimba, kusimama kwenye kama ngoma yake ile ya basi. Ile ngoma uhakika bro, inanikonga vibaya.
Vipi sasa hivi umesema umeamua kuproduce, ikifika sehemu Cannibal amekuwa mkubwa, Cannibal anafanya kazi na wasanii wakubwa, utatamani siku moja kuacha kuproduce na wewe uimbe?
Hapana, sijafikiria kitu kama hicho.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi kuziba riziki ya mtu mwingine, kwa sababu nikisema mimi niimbe nitakuwa najibariki sana madundo makali mwenyewe. Umeona, sababu akija msanii mfano aje Rocky studio niseme eti nimbariki dundo kali kuliko mimi itakuwa uongo nikisema nisimame mwenyewe kuimba. Kwa lazima nijibariki mwenyewe madundo ya kwenda. Ndio.
Kwa hiyo bwana Bonga, kwa maneno yangu lakini ni kwamba umebana riziki za watu wengine. Sio kwa maneno ya Cannibal, ni maneno yangu, si ndio? Sawa bwana Cannibal, na kuna ngoma ambayo sasa hivi inasumbua mjini inaitwa Shida, ameimba Sebochi Arab, nyimbo ambayo ni ya feeling sana. Kuna clip moja niliona mtandaoni, teaser, wakati nyimbo kabla haijatoka, mpaka yule msanii akawa analia kwa feeling ya kile kitu. Sasa sijajua wakati uko studio unatengeneza ile nyimbo ulikuwa kwenye motion gani? Nipe story kidogo ya hii kitu.
Yaani bro, huwezi amini ilinipa hard time sana kwa sababu alizungumzia life ambayo hata mimi mwenyewe kwa upande mwingine inanigusa, au naweza kusema tunapitia vijana wengi, umeona? Kwa hata wakati tunafanya hichi kitu aliimba kwa feeling kiasi kwamba Hata mwenyewe kulikuwa kuna uzito fulani nasema, oh jamani, hem tupumzikeni kidogo. Yani ilifikia hatua hadi mwenyewe nashika handkerchief najifuta machozi kutokana na jinsi alivyokuwa anaimba kwa feelings kali sana. Unaelewa? Iliniteka sana hichi kitu. Sana.
Sebwecha ameondoka studio, amekupa vocal, amekuachia umefanya maonyama yako pale. Wakati unapiga keyboard ulikuwa na feeling gani?
Bro, huwezi amini, yani nilienda mbali sana kimawazo kwa sababu tuache kusimulia sana ile ngoma bwana, ina hisia kali sana. Yani hasa kwa mtu ambaye unaishi life kama ile mtaani, yani ukikutana na ile ngoma lazima kwanza usizi kwanza uisikilize yani kwa makini, yani ile ngoma hivyo, yani na bless hiyo kwamba ilikuwa ina hisia sana hata wakati tunafanya jamaa aliimba sana.
Kitu gani kinakufurahisha ukiwa na msanii studio?
Mimi napenda nikiona msanii mkali, yani kwanza tuzungumzie msanii mkali kwa sababu ukisema msanii yote studio atakuwapo wasanii wengine mieyusho kinyama.
Kwani sifa za msanii mkali ni zipi yani?
Msanii mkali awe na melody, awe anaimba vizuri, awe mwandishi wa chap. Kwanza mimi napenda msanii ambaye anaandika fast yani. Yaani anafikiria kitu kwa uharaka zaidi yani tunafanya oh, hichi kimepata tunafanya, tunampenda sana. Umeona?
Okay, kitu gani ambacho kwenye kumbukumbu zako kilikuwa kinakukatisha tamaa ukatamani kwamba da, sitamani tena kuproduce muziki?
Bro, hakuna kitu kinakatisha tamaa kati sisi maproducer kama kutokuwa na vifaa vyako. Yaani kuna aina fulani ya maisha tunapitia kwenye mastudio ya watu. Hayako beta yani kwa nafasi yetu. Yaani unatakiwa uwe na vifaa vyako ndio utaweza kusurvive vizuri. Umeona? Kwa hiyo katika hilo swala mwenyewe yani mwanzo ilikuwa linanipa hard time sana. So kaenda studio naambia bwana sasa hivi nina session afu wewe mwenyewe una vibe lako la nguvu la kwenda unataka utoe dundo. Afu mwenyewe anakuambia bwana mimi nina session sasa. Huwezi kupinga. Unampisha. Vibe lako hujakuta hadi baadaye ilishakata sasa. Umeona?
Muziki pia ni feeling.
Ni film. Kwa hiyo hivyo, yani changamoto kubwa ni hiyo. Mimi nipate vifaa yani ukigonga mwenyewe producer, good.
Kwa hiyo sasa hivi hauna studio.
Ya iko hivyo, lakini naweza kusema naishi kama producer ambaye studio yote ni ya kwangu. Kwamba naenda naomba session, nalipa, nafanya kazi.
Akitokea mtu anasema Cannibal, njoo tukae nakupa vifaa, studio hiyo hapo, unataka kwa makubaliano ya aina gani?
Makubaliano ni private hicho kitu bro. Siwezi kuweka wazi, lakini kama atatokea mtu bless, yani niko poa, nafanya kazi. Yeah.
Nitajie wasanii watano wa Tanga ambao ukifanya nao kazi una enjoy.
Bana na enjoy sana nikifanya kazi kama na huu dogo Lofa naye Shida, Sebweche Arab. Na enjoy pia nikifanya kazi na Stazil. Lakini yote kwa yote na enjoy sana nikifanya kazi na Meko 16, nikifanya kazi na Rocky. Rocky ambaye ni mdogo wangu ambaye niko naye. Umeona? Yani yeye mimi yeye, umeona? Wa mwisho Kasimu wa leo pia na bless sana nikifanya naye kazi.
Si producer.
Ni kweli, lakini yule pia ni kati ya maproducer ambao wanaziba riziki za wasanii wengine.
Mara nyingine nimeipata hiyo, ametoa mwenyewe Cannibal kwamba Kasimu wa leo pia ni moja ya maproducer ambao wanabana riziki za wasanii.
Wasanii kwa sababu hao wanapenda wafanye vitu vikali, umeona? Hakuna siku likaga studio na Kasimu akaja msanii mmoja akasema, "Oh, Kasimu leo anajipendelea dundo zake, yani kwamba biti zake zinakuwa kubwa, yani anazoimbia yeye kuliko anazoimbia wao." Umeona? Yani nilicheka sana. Kaona bro anaziba riziki za watu wengine. Kwa iko hivyo.
Bwana sawa, umeniambia kwamba kwa Tanga umetaja wasanii watano lakini wa kiume. Kwa nini hujataja wasanii wa kike? Na Tanga pia kuna wasanii wa kike.
Ni kweli iko hivyo, lakini mimi na wish sana kufanya kazi na Wanyamwezi, unajua. Wanyamwezi wauni. Mimi Mnyamwezi wewe.
Kuna mademu Wanyamwezi wauni.
Naelewa kama Zauradi pia anafanya kazi nzuri, Akani Baby anafanya kazi nzuri hivyo.
Wanyamwezi.
Wanyamwezi, lakini tutafanya kazi.
Kwa Kitanzania msanii ambaye tamani kufanya nao kazi, nitajie watano.
Kwa kweli bro, ukizungumzia Tanzania nzima, wapo wasanii ambao wako juu, ambao ukifanya nao kazi wewe leo hii bro unaweza ukasahau, "Ai, huyu ni Cannibal leo mfanyia interview." Umeona? Mfano tukizungumzia Diamond Platnumz, unasikia Harmonize, Kiba, umeelewa? Pia napenda sana kufanya kazi na Mario, umeelewa? Mario pia ni msanii mzuri, umeelewa? Na ukizungumzia kwenye upande wa rappers, napenda kufanya kazi na Country Boy. Hao ndio wasanii ambao beta na. Lakini kwa swala la mademdemu hivi, bro, sizimiagi sana sababu mimi Mnyamwezi, wewe muni.
Tangaze uni wewe.
Wauni tunaishi. Yeah.
Cannibal akifika sehemu ipi ataamua kuacha kuproduce?
Yaani kwanza bro, kuproduce kupo kwenye damu, au niseme mziki upo kwenye damu yani. Anaweza kuambia hata baba yangu aliminyana sana, kuna kipindi kunizuia, akawa ananifunza ufundi, lakini pia mwenyewe nikakacha ufundi yani. Yaani uproducer upo kwenye damu, mziki upo kwenye damu. Umeona? Yani kwa hivyo sijawahi kufikiria kuacha mziki au.
Katika maisha naamini huwa kila mtu ana mtu wake ambaye alimpa support, aidha kama si ya fedha, ya maneno, au sio bwana, kuongea naye mambo mawili matatu. Watu gani ambao waliamua kushika mkono wakabless sasa hivi hata kuwataja nao wakaenjoy?
Kwa kweli mimi nimeshikwa mkono na watu wengi, lakini yote kwa yote mtu kama Kasimu wa leo bro, naweza kukwambia tupo tunaishi maisha fulani hivi ya kukoseana, kurekebishana, lakini mtu ambaye amenitoa sehemu moja kunifikisha sehemu nyingine. Umeelewa? Kabla ya Kasimu wa leo nilikuwa nipo na Sheria Nondo ambaye ni bosi wa nani Sebweche, umeona? Hivyo. Yeye pia ni push hivyo hivyo. Yaani ni wengi sana nimekutana nao sana walionipush. Umeona? Lakini pia support nyingine ambayo nilikuja kuipokea ni kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Sogi, ambaye pia moja kati ya watu wamenisogeza sana katika masuala ya muziki. Ndio.
Bwana, sasa hivi kuna ugonjwa ambao unaisumbua dunia unaitwa corona. Corona kwa kazi zenu za producer unahisi umeathiri vitu gani?
Kwa kweli imeathiri kwa sababu kwanza sasa hivi studio kumekuwa kukavu, yani wana wala hawafiki yani. Yani kumekauka yani, umeona? Kwa utakuwa na mizuka wewe mwenyewe tu na mizuka yako, umeona? Pia yani kwa masuala ya pesa hapo kwenye corona imebana, umeona? Japokuwa Nyamwezi kama sisi tunasema tu easy, yani tunachukulia easy, yamekwisha hivyo.
La mwisho la kuambia Watanzania ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi.
Bana, msiache kufuatilia vipindi vinavyorushwa Benzi TV, kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah. La kuambia ni kwamba waendelee kusubiri tu time, tutatengeneza vitu vikubwa zaidi ya hii shida ambayo imefika kwa mapokezi mazuri. Mbona tutatengeneza vitu vikubwa viwafikie kwa wakati.
Hivi Cannibal ina herufi ngapi?
Kanibali bwana, hilo swali. Bro, kwanza ujue kwanza mimi mwenzako nimefeli katika mahesabu. Kwanza ujue hilo swali limenikaba kinyama. 7, nahisi 7, 7.
Cannibal ina herufi 7. Hii ni Benzi TV. Mimi naitwa Albaisa, Baisa Monende, nilikuwa niko na Cannibal, hitmaker, producer ambaye ametengeneza shida. See you next time. Alafu mambo yatakuwa poa, lakini cha kukuambia kingine, endelea kujikinga na corona kwa sababu corona inaua. Vaa maski, kuwa na sanitizer yako na mikono kila wakati ili kujikinga na ugonjwa wa corona.